Maana yake ni kwamba unapokuwa umechukua mkopo wa wafanyakazi, tunategemea baadaye uweze kuwa umewekeza katika maeneo mengine, kama ni kilimo au kama ni kwenye biashara ndogo ndogo, na kule basi utakuwa umejiletea kipato mbadala. Kwa hiyo nisiwachoshe, nataka niseme tu kwamba tutakapotoka jioni hii ya leo hapa tutakuwa tumejifunza mengi, kwa sababu lengo kubwa la sisi kuitisha hii hadhara ni kuhakikisha kwamba tunabadilishana mawazo, lakini pia vile vile tupate mrejesho kutoka kwenu, kwa sababu nyinyi ni watumiaji wakubwa wa huduma za benki ya NMB. Na kukumbusha tu kwamba walimu katika portfolio zetu sisi za huduma hizi wanachangia 50% ya jumla ya akaunti tulizonazo, lakini pia vile vile jumla ya mikopo ambayo tunaendelea kutoa. Kwa hiyo ni eneo muhimu sana, na ndio maana kwa kulitambua hilo sisi tumesema kwamba kila mwaka tutakuwa na siku ya walimu ili kuweza kuambia maendeleo ya benki yenu, lakini pia vile vile kuweza kupata mrejesho kutoka kwenu. Na nataka niwakumbushe, mnapokuwa mnapata huduma katika benki yenu ya NMB, mnatakiwa mjipongeze, kwa sababu kwa namna moja au nyingine mnachangia maendeleo ya taifa, kwa sababu serikali ni mmiliki wa pili wa NMB kwa asilimia 30.1. Maana yake ni kwamba kila mwaka tumeendelea kutoa gawio kwa serikali, na kuanzia mwaka 2010 mpaka leo tumeshatoa jumla ya bilioni 517 kwa wanahisa wote, lakini kwa serikali peke yake imepata jumla ya bilioni 108. Maana yake ni kwamba maendeleo ya taifa hili, maana yake NMB inachangia, na kama NMB inachangia, maana yake ni kwamba walimu, kwa sababu kwa ukubwa wao kwenye wateja wa NMB, maana yake wanachangia kwa asilimia kubwa kabisa. Pigeni makofi tafadhali. Kwa hiyo miundombinu tunayopata kutoka kwenye bajeti ya serikali na tunachangia katika gawio, maana yake NMB na walimu moja kwa moja wanachangia. Sekta ya elimu ya afya, nadhani mnafahamu kwamba tumeendelea kuchangia katika kuhakikisha tunaboresha na kuunga mkono serikali katika kutoa elimu bure, lakini kuboresha miundombinu pamoja na vifaa tiba katika hospitali. Tumeendelea kutoa madawati, tumeendelea kuboresha ofisi za walimu, lakini pia vile vile tumeendelea kuboresha miundombinu ya shule kwa maana ya madarasa sisi kama NMB. Kwa hiyo hayo ni maeneo ambayo wakati wote tunapokuwa tunapata huduma tunatakiwa tu tunafikiria kwamba kabla sijafanya maamuzi ya kwenda sehemu nyingine, mimi ni faida gani naipata kama mwalimu, lakini vile vile mimi nina umuhimu gani katika kuhakikisha kwamba kwa kupitia huduma hizi za NMB nailetea maendeleo nchi yangu ya Tanzania. Kwa hiyo nimesema tu nichomekea hapo kidogo, ili kabla ya kufanya maamuzi yoyote yale ni lazima ujue kwa nini unataka kufanya nini. Na kwa kumalizia tu niseme kwamba pamoja na kwamba tunaweza tukawa tuna benki nyingi Tanzania hii, na kwa sababu NMB ni mdau mkubwa wa serikali, kwamba ni mmiliki au inamilikiwa na serikali, lakini huduma zake nyingi zinahudumia serikali, lakini pia vile vile zinahudumia wadau pamoja na watumishi isiyopungua 90% wa serikali. Maana yake ni kwamba huduma zetu zote sisi inabidi ziwe nafuu. Tuko pamoja? Nasisitiza kwamba huduma zetu zote ukilinganisha na huduma zinazotoka kwenye benki nyingine ni nafuu. Ukiangalia kuanzia kwenye akaunti mpaka kwenye mikopo, utagundua kwamba huduma tunazotoa kwanza ni efficient, lakini pia Zina unafuu kwenye gharama za uendeshaji.
Kutupa elimu katika nafasi ya awali, lakini najua siku hii leo imetengwa ili tupate ufahamu na elimu kutoka kwa viongozi wa NMB ambao kwa kweli mimi ni shahidi tu kwamba ni wadau muhimu sana kwa serikali. Kwa serikali tunaitumia hii benki kwa kiwango kikubwa na kwa watumishi kama walivyosema zaidi ya 50% ya walimu, bila shaka na watumishi wengine tunaitumia. Watu wa namna hii ambao mnashirikiana kwa kiwango hicho, kupata muda wa kukaa pamoja namna hii na kuongea, jamani, si jambo la kupongeza hili, ila kupongeza kabisa. Makofi kwa NMB, ila kupongeza kabisa. Kuna changamoto najua za aina mbalimbali ambazo na mimi kwa uzoefu nazifahamu, ambazo najua benki ya NMB wamekuwa wakizishughulikia kuhakikisha kwamba huduma zinatolewa kulingana na sheria, kulingana na taratibu za serikali, na mtumishi anaendelea kufanya kazi yake huku akihudumiwa bila kukwaza mtumishi wala benki, na yeye mwenyewe pia ajitendee haki. Ndugu walimu, kwa wale mnaofuatilia tafiti mbalimbali zinazofanywa kuhusu maendeleo ya sekta ya kibenki na fedha hapa Tanzania, mtagundua kuwa bado kuna idadi kubwa ya Watanzania wasiotumia mfumo rasmi wa fedha na kibenki. Tafiti hizi zinaonyesha kuwa si zaidi ya 40% ya Watanzania wanaotumia huduma za kibenki. Sababu za kutotumia ni nyingi, lakini mojawapo na iliyo wazi na kubwa zaidi ni ukosefu wa elimu au ufahamu wa kutosha kuhusu huduma za kibenki. Hivyo basi, kuna kila sababu ya kuvishawishi vyombo vya fedha na taasisi nyingine kuwa na programu maalum ya kutoa elimu za masuala ya fedha, hususan maeneo ya vijijini, ili Watanzania walio wengi zaidi waweze kunufaika na maendeleo yaliyofikiwa na sekta ya fedha hapa Tanzania. Kwa kumalizia, napenda kuchukua nafasi hii tena kuwapongeza benki ya NMB kwa kuandaa siku ya walimu hapa mkoani Kilimanjaro, na rai yangu kwao ni kama ifuatavyo. Moja, kuendelea kuandaa programu nyingi si kwa walimu tu, hata kwa watumishi wengine wa serikali, ili kuwapatia fursa ya kujua na kuongeza ufahamu wa huduma zitolewazo na benki hii kwa wadau wa sekta ya umma. Pili, kuendelea kubuni bidhaa na huduma nafuu zaidi ambazo mfanyakazi wa kawaida anaweza kumudu. Tatu, kuzidi kuboresha huduma kwa wateja hasa walimu ili idadi yao iweze kuongezeka, jambo ambalo litawapa fursa nyingi zikiwemo kukopa ili wawe na amani wanapokuwa kazini na kuongeza tija kwenye maeneo yao ya kazi. Kwa washiriki wote, natoa wito kwenu, tumieni siku hii ya leo vizuri kwa manufaa na malengo yaliyokusudiwa, kwani fursa hii ni adimu.
Kama mnavyofahamu, mkoa mzima kuna walimu wengi, lakini hapa tuko kwa idadi hiyo ambayo sio kubwa. Kwa hiyo tumekuwa mabalozi 320.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.